Matokeo kwanza umeyapokeaje?
Matokeo nimeyapokea kiunyonge sana. Sikutegemea kupata matokeo ya hivi leo. Kiukweli sijategemea kupata matokeo hivi. Mimi nilikuwa na uhakika leo lazima nishinde.
Pengine nini ambacho kimekosekana ndani ya mchezo wa leo mpaka mmeweza kupoteza?
Yani kilichokosekana pale, mimi kikosi cha leo kusema kweli kwa upande wa ile namba 2 ya nani ile ya Erasto Nyoni, mimi sikuielewa. Mimi kwa target zangu japo kuwa Israel Mwende yuko majeruhi, nilitegemea yule Kapama atacheza namba 2, ile namba 6 angemweka hata ile Kennedy Juma angemweka pale. Sijaona, yani sijaona kilichofanya mpaka yule nani Nyoni kumshusha acheze namba 2 na gondo lilipotokea. Kwani mwanzo yule Dube alikuwa upande mmoja na nani? Na Onyango. Ila kaangalia njia kwa sehemu gani, kaamuvu kwa Onyango, kaamia upande wa pili ambaye anajua kule ndo kwenye njia na kule kule tobolewa.
Ukitazama kikosi chenu pia mmetengeza baadhi ya nafasi lakini mmeshindwa kuzitumia. Unaliona hili pia likiwa ni tatizo?
Yani tatizo nimeliona kwa upande wa matatizo yapo sasa, sijakataa, nafasi zimepatikana tumeshindwa kuzitumia. Ni moja ya mistake za michezo ambaye sawa tunaelewa. Bibi Kombo kapata nafasi moja ya wazi kashindwa kutumia, pili kapata nafasi kashindwa kutumia. Anyway, ni matokeo tumeyapokea, lakini kilo upande sana, kishingo upande sana, imeniuma sana.
Kaka, habari yako?
Nzuri bwana.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Kwanza pole na matokeo.
Asante na tumekubali ndo mchezo.
Hii ni channel ya Simba Sports Fans TV. Ni channel ya mashabiki wa Simba. Wanaweka karibu mashabiki wao. Pengine unaweza kuzungumza kama shabiki, mmepoteza mchezo. Neno moja unaweza kumwambia kocha, lakini pia nini ambacho mlipaswa kufanya katika mchezo wa leo?
Kocha ni binadamu. Sio siku zote tutafurahi. Leo imetokea bahati mbaya, injuries ziko nyingi kwa wachezaji wa Simba, wale wachezaji muhimu first 11 yetu haikuwa kama tulivyo. Amepambana tulivyopambana, mchezo wa makosa, mpira ni mchezo wa makosa. Ila baadhi ya watu wanataka kumchafua kocha. Kama mwana Simba ambao unajitambua kama mimi, hauwezi kumlaumu kocha. Jana tu katupeleka makundi na tumemshangilia hapa. Sawa? Mpaka upande wa pili wakaanza kulalamika, oh sijui nini kwa ajili ya Mgunda. Leo watu tukaanza kumlaumu Mgunda, tunakuwa ni watu wa ajabu sana. Tuangalie tumekosea wapi, turekebishe. Hayo ni mambo ya kiufundi. Turudi tena uwanjani, nafasi bado tunayo, michezo bado mingi, mechi ziko nyingi sana.
Kwanza pole sana na mchezo.
Tushapoa, ni hali ya mchezo. Tushapoa ndio matokeo, tutafanyaje?
Nini ambacho kimekosekana katika mchezo wa leo ambacho kimepelekea mpaka mmeweza kupoteza?
Mimi naweza nikasema ni kitu kimoja tu, umakini. Umakini umekosekana, tumepata nafasi za kuzitumia, ila kuna wachezaji wangu baadhi hawakuwa makini na nafasi ambazo tulikuwa tunapata. Yaani naweza nikasema tu ni umakini ndio wamekosa kutumia. Nafasi wamepata nzuri, lakini wameshindwa kuzitumia. Mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu ndio mchezo, ndio yameshatokea, ndio matokeo. Sisi tunakubaliana na kila kitu, lakini ni nafasi wameshindwa kuzitumia, naweza nikakwambia hivyo.
Kazi.
Kwema kabisa. Kwanza kama shabiki wa Simba umeyapokeaje matokeo?
Ni mpira wa miguu. Na mpira wa miguu matokeo kama haya lazima ukutane nayo. Yaani itakuwa ni mshabiki wa ajabu sana kama nitakuwa nimeshajiaminisha kwamba daima timu yangu itakuwa inashinda tu. Unapoamua kushabikia mpira lazima ujue ipo siku ya maumivu utakutana nayo na uyakabili. Kwa hiyo na lazima uwe una uwezo hata kujua mpira ukiwa shabiki. Lazima uwe na tafakari baadhi ya vitu. Lazima ujue Simba imecheza mechi tatu ngumu mfululizo. Imecheza na wale wa Angola hapa, ilianza kule, wamesafiri, wamerudi, wamecheza hapa. Baada ya pale unakutana na mechi ya dabi, mechi nzito ambayo wachezaji wanatoa kila walichonacho, wanavuja jasho, wangehitaji muda kurudisha ile energy waliotumia. Ghafla tena unakutana na kigingi kama Azam. Ni ngumu sana kuweza kupambana mechi zote hizi mfululizo na ukaendelea kupata kile kile wachezaji wanachokupa.
Yes, baada ya mchezo kutamatika wa Simba dhidi ya Azam na Simba kupoteza kwa goli 1-0 mbele ya Azam, tumekutana na mashabiki hapa Big Twins, mashabiki kindakindaki wa Simba wataongelea mchezo namna gani ambavyo ulikuwa, lakini nini ambacho kilikosekana ndani ya dakika 90. Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, King of Pemba. Nyuma ya kamera niko na Asteri. Usituache mpaka pale tutakapoweka nukta ya neno. Habari zenu?
Aye bana, fresh mzee.
Nani sasa ataongea hapa?
Sote si ni wazungumzaji kupitia klabu yetu kwamba mimi nikiwa kama mshabiki wa Simba naitwa Habibu Osman Bigi, napenda kusema hivi, Kwamba tulikuja kwa lengo la kutaka kupata pointi 3, lakini pia tujue kwamba tumecheza na Azam, ni timu ambayo pia nao imesajili vizuri, imejipanga vizuri katika ligi kuu, japokuwa kimataifa hawakufanya vizuri, lakini matokeo tuliyopata ni sehemu ya mchezo, kwamba tumeona wachezaji wetu waliopata nafasi baadhi yao wamejitahidi kupambana, lakini pia kwamba majeruhi ya baadhi ya wachezaji wetu imepelekea Simba kukosa ushindi. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba matokeo tuliyopata sio rafiki kwa timu, sio pendwa kwa mashabiki, ila nipende kusema kwamba ni sehemu ya mchezo na ligi bado ni mbichi na Azam pia sio timu mbovu. Kwa hiyo nipende kusema kwamba nina imani na wachezaji wangu, na imani na benchi langu la ufundi, lakini pia napenda kusema kwamba ligi bado mbichi, kwamba tuna kibarua kizito sana mbele, tuna mechi nyingi sana ambazo za nyumbani na away. Kwa hiyo nipende kusema kwamba kila mwana Simba achukulie kwamba hii ni sehemu ya matokeo na yalotokea leo, mapungufu aliyoona kutokana na timu yetu inaandamwa na majeruhi.
Bigi, unaonekana kuwa mnyonge, lakini unahisi nini ambacho kilikosekana katika dakika 90 mpaka mmepoteza mchezo wenu?
Kwanza umesikia, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba yani mchezo umeisha salama. Yani ukweli kwamba sisi tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi moja wameitumia. Kwa hiyo yote, yote kwa yote naona kama nitarudia, mwenzangu hapa Bigi hapa amemaliza.
Zungumza Bigi.
Nasema hivi, mimi nitakuwa narudia, mwenzangu ameshamaliza. Mimi yote kwa yote kwamba tumepoteza mchezo, tuangalie na mchezo unaofuata.
Neno moja kwa kocha Ramadhan Juma Mgunda.
Ni kocha bora sana, tena napenda kumpa pongezi kwa sababu kwamba kama aliweza kupata ushindi kwenye gemu ya awali dhidi ya Nyasa Big Bullet kule Malawi, ameweza kushinda nyumbani na ugenini. Tulikuwa na game nzito dhidi ya Prison katika dimba la pale Sokoine Mbeya, kwamba Juma Mgunda ameweza kutokea matokeo. Tumekwenda dhidi ya Primeiro de Agosto nchini Angola, Simba imeweza kushinda chini ya mikono ya Juma Ramadhani Mgunda, na amekuja nyumbani pia Primeiro de Agosto tumemfunga, tumeingia hatua ya makundi. Napenda kumpa kongole Juma Mgunda na sipendi kumtoa kasoro kwenye game ya leo. Ni kocha bora na ni kocha ambaye tuna matumaini naye sana kwa maendeleo ya Simba Sports Club.
Neno
Bismillah.
Pole na mchezo, ni kama mmeonja joto jiwe hivi kwenye ligi hapa.
Yes, tumepoteza. Tumefungwa, tumepoteza. Ni matokeo ambayo yanaumiza sana kwa mashabiki wetu, ni matokeo ambayo yanavunja moyo mashabiki wetu, ni matokeo ambayo yanaumiza nafsi za mashabiki wetu, viongozi pamoja na wachezaji kwa ujumla. Lakini ndio matokeo ya mpira wa miguu. Kwenye mpira wa miguu ndio yanapatikana mateso kama haya ambayo kwa shabiki ambaye umechagua kushabikia mpira wa miguu huna budi kukubaliana nayo. Sisi kama Simba tumepokea matokeo haya pamoja na ukweli ya kwamba yanaumiza, lakini hakuna namna, ni lazima tusonge mbele ili tuangalie yanayokuja. Tumecheza na mpinzani ambaye ni bora, Azam FC ni mpinzani ambaye tunawania naye ubingwa, ni title contenders. Unapocheza na title contenders mwenzio lazima uwe makini kwenye kutumia nafasi ambazo unatengeneza na kwenye kutumia nafasi ambazo na kwenye kumdhibiti nafasi ambazo ametengeneza. Mechi kama hii utegemei kuona nafasi nyingi zinatengenezwa. Kwa hiyo chache ambazo amezipata kwenye mechi kama hizi ni kuzitumia. Kwetu haikuwa hivyo, wao imekuwa hivyo kwa sababu nafasi chache ambazo wameipata ama nafasi moja ambayo wameipata wameweza kuitumia na hatimaye wameondoka na ushindi. Sisi kama Simba tumeyapokea haya matokeo yanaumiza, lakini hakuna namna, ni lazima tugange yajayo, na tunawapongeza Azam FC. Wamekuwa na nidhamu bora sana hii leo, walifahamu ya kwamba wanacheza na wakubwa wa ligi hii ya Tanzania, walifahamu wanacheza na title contenders wenzao, walifahamu ya kwamba wanacheza na timu ambayo kwa miaka 6 hawajaifunga kwenye ligi, wakawa na nidhamu kubwa sana, wakatuheshimu sana na hatimaye wamepata kile ambacho wamekitafuta kwa muda wa miaka 6. Tunawapongeza, sio jambo dogo.
Hashimu Ibwe anasema kwamba umeiona ngondo leo.
Sawa, nimeiona.
Ahmed, wachezaji ambao wamekosekana leo katika kikosi cha Simba, pengine unahisi imepelekea kuweza kupata matokeo hasi mechi ya leo?
Hapana, tumeshawahi kupoteza mechi tukiwa na wachezaji wengine wote. Ni football, ni football. Kwa nidhamu ambayo ameingia nayo Azam FC hii leo, hata angekuwa yuko nani, manake ni kwamba tungeweza kufungwa. Na hawa waliocheza ni wachezaji wa Simba. Yote kwa yote ni kwamba mpinzani wetu amekuwa bora hii leo. Kuna wakati lazima ukubali ya kwamba dakika 90 hizi huyu amekuwa bora na ameweza kupata matokeo. Ukiachilia ubora wa Simba wa miaka Yote, lakini kwa dakika 90 za leo, kwa yule ambaye ameibuka na ushindi unamsifu. Amekuwa na nidhamu kubwa sana. Wenyewe mmeona kuanzia dakika ya kwanza namna ambavyo walikuwa wanakaa nyuma na kufanya mashambulizi ya pembeni na kushtukiza. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa namna gani ambapo Azam waliheshimu Simba na waliingia na nidhamu kubwa, na wako na watu ambao wana uzoefu na mpira wa hii nchi. Kalima Ngonga Ongala anafahamu namna ya kucheza mechi kama hizi. Aggrey Morris ameshakuwa mchezaji kwa muda mrefu mwandamizi nchini hapa, anafahamu namna ya kucheza mechi kama hizi. Yote kwa yote, tumepoteza Simba Sports Club, tunajipanga kwa mechi inayokuja.
Unaweza kusema ni kipimo kwa Mgunda?
No, kila mechi ya Simba ni kipimo na kwa walimu, lakini huwezi kusema ama kuweza kumtupia lawama kwa mechi moja tu ya kupoteza, wakati kuna mengi mazuri kayafanya huko nyuma. Ni kipigo cha timu nzima tunakiita hivyo. Mashabiki tumefungwa, Mgunda kafungwa, Matola kafungwa, viongozi tumefungwa na wachezaji wamefungwa. Kwa hiyo ni kipigo chetu wote.
Watanzania wanaoshabikia klabu ya Simba leo wameonja kufungwa, wamepoteza mchezo wao dhidi ya Azam. Pengine neno moja kwa mashabiki wote Tanzania, Afrika pamoja na dunia nzima wanaoshabikia Simba.
Kwanza niwape pole sana, si aina ya matokeo ambayo walitaraji kuyapata. Timu yetu imeimarika sana siku hizi, imekuwa bora sana. Tunacheza mpira mkubwa, mpira mzuri. Kwa hiyo tunapoingia kwenye mechi tunakuwa na uhakika mkubwa wa kupata matokeo. Inapokuwa tofauti, maana yake inakuwa ni disappointment kwa wachezaji wetu, kwa mashabiki wetu. Niwape pole sana, lakini ndio mpira wa miguu. Hakuna maneno mengi zaidi, niwaambie tu kwamba tumeteleza, hatujaanguka, tujigange kwa ajili yajayo. Nafahamu kinachouma zaidi ni kumtazama mpinzani wetu akiendelea kushinda na sisi tumepoteza. Na unapowania ubingwa maanake ni kwamba lazima uende sambamba na mpinzani wako. Sasa Azam ni mtu ambaye tunawania naye ubingwa, lakini amechukua points kutoka kwetu. Maanake ni kwamba ametudhoofisha sisi kama Simba. Lakini yote kwa yote bado kuna mechi nyingi huko mbele ambazo nahitaji kuweka focus na kupigania huku alama. Tukianza kutafuta mchawi, tumefungwa, tumefanya vile, tutapoteza muda na tutapoteza focus katika mechi inayokuja. Kilichopo mbele ni muhimu zaidi kwa upande wetu kuliko hiki ambacho tumekipoteza.
Maandalizi yenu kuelekea mchezo wa Mtibwa Sugar?
Yes, yanaanza usiku huu, wachezaji wanakwenda kupumzika kidogo nyumbani na kesho mapema tu kikosi kinarejea mazoezini kwa sababu hakuna tena muda wa kupoteza. Narejea kikosini kesho kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuata. Of course na yenyewe ni mchezo mgumu, na kama ukiona kama hivyo kishafungwa, anayekuja na yeye anaona kwamba huyo anamuweza. Lakini kama haitoshi, Mtibwa ameimarika sana kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo mechi inayokuja nyingine ni mechi ngumu zaidi. Kwa hiyo niombe mashabiki wa Simba, tutakuwa nyumbani Benjamin Mkapa hapa, tuje tuipe support timu, tuondoke na alama tatu, tuifunge Oktoba.
Vipi wanaokuja mbeleni, tabu ipo pale pale?
Yes, si tumepoteza mchezo huu wa leo, lakini bado focus yetu ni kuendelea kutawala soka la hapa nchini, ni kuendelea kucheza mpira mzuri na kutafuta matokeo mazuri kwenye kila mechi. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa ya kuendelea kupambana na kuwapelekea watu pumzi ya moto.
Tukushukuru sana msemaji.
Asante.
Shukrani sana.
Tumaliza bwana.
Imeisha hiyo.
Eh?
Ahmed Ally, naomba ujumbe kwa TFF.